Katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na logical operators ndani ya Python. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka SomaTaaluma, na tunapozungumzia logical operators, hizi ni operators ambazo zinatumika katika mazingira tofauti tofauti na basically zipo za aina tatu. Kunayo and ambayo hii inalazimisha pande zote mbili iwe ni true. Tunayo not ambayo hii inakataa, lakini vile vile tunayo na or, it means upande mmoja lazima iwe true. Let's say tunajalia kama mwanafunzi anahitaji kuweza kujiunga na kozi ya aina fulani. So tunahitaji kuweza kuangalia lugha. Pengine tunaweza tukaangalia pengine Kiswahili equal to, tukaingiza hapo true. Pengine English ikawa ni sawasawa na true, na maybe Arabic ni sawasawa na true. Na tukajalia kwamba tunahitaji condition ya mwanafunzi lazima awe ana both true, kwamba vinasema ni and, kwamba lazima awe anazungumza lugha mbili, let's say Kiswahili pamoja na Kiingereza. So tunaweza tukaandika let's say maybe core underscore language ni sawasawa na Kiswahili and English. This means lazima iwe ni true jawabu lake. So kama tutakuja kumwambia tu print core language, na kama tutakwenda kuirun program yetu, basi automatic tumekwenda kupata true. Kwa nini tumepata true? Kwa sababu Kiswahili iko ni true na English iko ni true. It means katika hii condition yetu both lazima zote mbili ziwe true. Lakini upande wa logical operator ya pili ambayo ni or, it means ya kwamba moja tu ikishakuwa ni true basi haina tatizo. Tukirun tutapata true, na maybe hii kama tutaibadilisha tutaiweka false, na kama tukirun basi tutapata true. Lakini ikiwa kama tutairejesha and kwa vile inahitaji zote mbili ziwe ni true, basi tumeweza kuipata false. Kwa hivyo hiyo ndiyo logical operators ya and pamoja na ya or. Lakini tunayo nyingine ambayo inasema ni not. Kwa hiyo hapa tunayo English, Kiswahili and English, and maybe tunaweza tukamwambia directly not, pengine tukamwambia Arabic, kwa maana ya kwamba huyu mtu hahitajiki kabisa kabisa kuweza kufahamu Kiarabu. Kwa maana hapa Kiarabu anakifahamu. Okay, syntax not Arabic. Okay. Comparison, maybe tunaweza tukaianzisha mwanzo hii, tujaribu kuiangalia. Okay, maybe not Arabic, tunaweza tukairun. Yes, tumepata false. Je, huyu mtu hazungumzi Kiarabu? Tumeweza kuitumia not, hazungumzi Kiarabu, tumepata jawabu false kwa sababu huku Kiarabu kipo true. Lakini ikiwa kama tutaibadilisha na maybe tukaiweka false kwamba hazungumzi Kiarabu, kwa kama tutairun basi jawabu lake tumeweza kulipata true. So logical operators zote hizi za aina tatu tunaweza tukazitumia katika mazingira tofauti tofauti, especially tutakuja kuangalia masuala mazima ya kuweza kufanya conditions pamoja na looping. Tutakwenda kuzitumia hizi katika mazingira tofauti tofauti, lakini mainly cha kuweza kukifahamu, not inakataa, lakini and inalazimisha kwamba pande zote mbili iwe ni true, na vile vile or inaangalia upande mmoja wowote kati ya pande zile mbili. Once ikishakuwa true, basi jawabu lake utaipata ni true. Na hizo ndio logical operators katika Python programming language.